Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo huko katika Chuo Kikuu cha Zanzibar alipokuwa akizungumza na viongozi, walimu na wanafunzi katika kujadili matatizo ya chuo hicho. Amesema ukosefu wa kulipwa mishahara zaidi ya miezi 4 kwa walimu pamoja na wanafunzi kutopatiwa mahitaji yao ni matatizo yanayohitaji kushughulikiwa. Amesema uongozi wa wilaya ya Kati hauridhishwi na hali inavyoendelea katika chuo hicho, hivyo amewaahidi walimu na wanafunzi kuwa wavumilivu huku mamlaka husika zikifuatilia utatuzi wa kero zao.
Sisi tumeplani kutoa taarifa yetu serikalini. Uongozi wa chuo utaitwa, wawakilishi wenu kwenye serikali ya wanafunzi wataitwa. Tutakaa na wizara inayosimamia jambo hili, Wizara ya Elimu, lakini tutakaa na taasisi nyingine zinazohusika na yale mambo ambayo mmeyazungumza, ili kwa pamoja sasa tuje tuyasuluhishe haya kwa haraka, na nyote muendelee na shughuli zenu, kwa maana wanafunzi waendelee na masomo, walimu na wafanyakazi wengine nao waendelee na kazi wakiwa katika hali ya utulivu na usalama. Nawaomba sana msije mkafanya kitu chochote cha uvunjifu wa amani.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa chuo hicho wameulalamikia uongozi wa chuo kwa kushindwa kusimamia majukumu yao vizuri na kusababisha matatizo kwa walimu na wafanyakazi kukosa mishahara kwa muda wa miezi 4 sasa, na kuiomba serikali kuingilia kati ili kujua hatima yao.
Hii ni conduct of lecturers to attendance katika madarasa yetu. Tunaweza tukasema morality ya walimu kwetu haipo. Tumefikia wakati mwalimu nursing atazungumza makamo kwamba anapigwa simu, anatamka kabisa kwamba siji, naenda kutafuta kijio. Walimu tayari wametuweka bayana, wanadai. Ikimaliza hii Disemba kama nitakuwa sikosei, kwa sababu pia mmezungumza nao, walimu wanadai si chini ya miezi 4. Sasa jambo lile sisi linatu affect morality yao madarasani. Morality ya walimu kutufundisha imekuwa si nzuri, wengine hawaji kabisa.
Angalia umri wa viongozi wetu. Maana umri kuwa kiongozi una limitation. Uwezo wako kufikiri unapungua. For information, DC, huyu VC wetu sasa hivi, VC wetu ndo VC mwenye umri mrefu kukaa katika cheo kile katika Afrika, sio katika Tanzania. Hii ni unique.
Uongozi tukitaka lazima tukubali kwamba hawa top management yote, na hayo sisi tumeshayazungumza mbele yao wenyewe, lakini ukilizungumza hilo, of course it's obvious, utaonekana ni adui, na serikali yenyewe inafahamu kwa sababu kupitia vyanzo mbalimbali serikali inapata taarifa zote.
Gani wala hatujui ni mifumo gani wanaofanya. Kwa upande wetu masekretari, nafikiri sote sijui, hatumjui nani yuko juu. Sote tunajiona tuko sawa. Alioajiriwa 98, alioajiriwa 2000, alioajiriwa leo, sote tuko level moja. Kwa hiyo hatujui wao wanachukua misingi gani, wanachukua utaratibu gani kuweka sawa wafanyakazi waliokuja mwanzo na waliokuja mwisho na waliokuja leo.
Harith Subait, ZCTV Habari.